Vitatu vinavyoweza kukusaidia kuahirisha kifo chako. Naitwa Dr. Andrew Lyimo, niko hapa kukusaidia kuishi vizuri kiafya na kuwa na maisha marefu yenye furaha. Leo tutaongea juu ya vitu vitatu vinavyoweza kukusaidia kuishi maisha marefu na kuahirisha kifo chako. Namba moja ni kula kiafya. Chakula ni sehemu moja nzuri sana ambayo mwili huitumia kupata nguvu, kupata virutubisho ambavyo vinaweza kusaidia mwili kuweza kukua. Lakini pia kwa vyakula tu hivi hivi watu wengi wamepona magonjwa, na kwa vyakula hivi hivi watu wengi wameugua na kupata magonjwa makubwa. Hivyo inatupasa kuwa na kiasi katika kula, na ndiyo inayopelekea kula kwa kiafya. Kuwa na kiasi kuna maana ya kwamba kula vyakula vyote ambavyo vinakusaidia kiafya na kupatia faida kiafya kwa uangalifu, na kuacha kabisa kula vyakula ambavyo havikusaidii au vinakupatia hasara kiafya. Namba mbili, mapumziko. Mwili ni kama vile injini. Injini inapofanyishwa kazi muda mrefu bila kupumzishwa, huwekwa katika mazingira ambayo itaifanya iweze kuchoka mapema na kufa mapema. Hivyo basi, miili yetu pia inahitaji mapumziko. Pata walau masaa 8 hadi 7 kila siku ya kupumzika na siku moja kwa wiki ya kupumzika, na utakuwa na afya njema. Namba tatu ni mazoezi. Mazoezi hufanya mwili kuwa na nguvu, mazoezi hufanya mwili kuwa imara, lakini pia mazoezi huongeza kinga, mazoezi huchechemua uwezo wako wa kufikiri na kutafakari mambo. Nashauriwa ya kwamba nusu saa ya mazoezi kila siku ni nzuri kwa afya ya mwili ya kila mmoja wetu. Hivyo pata nusu saa ya kila siku kwa ajili ya afya yako. Mungu akubariki unapofuata kanuni hizi na kuwa na maisha mazuri.